Mungu, umetuzidishia kile tulichokutolea kwa ajili ya kukushukuru, ukakifanye kiwe kwetu sakramenti ya mwanao iletayo wokovu, yenye kutulisha kiroho. Utujalie tuimarishwe hivi kwa vipaji vya kijasiri na furaha, hata tustahili kukutumikia kwa bidii zaidi na kupata fadhila zako mpya kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Mwema na kila wakati.
Wow.
Amani na salama.
Amani na salama.
Amani na salama.
Amani na salama.
Kwa kweli ni siku ya furaha, siku iliyojaa shukrani ndani ya kila mmoja wetu kwa ajili ya wapendwa wetu hawa ambao wanaanza mwaka wa 40 wa upadri wao. Tumshukuru Mungu kwa makofi. Tunapoelekea mwishoni mwa adhimisho hili la misa takatifu, tutakuwa na matukio machache hapa kanisani na mengine yataendelea baada ya hapa kanisani. Lakini ningeomba kwanza baba aliyetuadhimishia misa utupatie baraka kabisa ili matukio.
Bwana awabariki na kuwalinda. Awaangazie nuru ya uso wake na kuwafadhili. Awainulie uso wake na kuwapa amani. Na baraka ya Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima. Nendeni na amani.
Naomba tuketi. Tendo la shukrani, ametusafirisha salama, wengine wametoka mbali zaidi, wengine wametoka karibu, wengine walikuwa hapa, lakini sote tuko na afya njema, tumeweza kushiriki adhimisho la misa ambayo ndio kiini kwa kweli cha tukio hili la leo.
Kristo tumaini letu. Kristo. Sio siku nzuri sana mimi ya kuongea kwa kweli, maana furaha nilionayo hapa, mnivumilie, naweza nikaongea hovyo, mnivumilie. Sasa nianzie wapi? Niambie. Nianzie hapa hapa. Niwashukuru ninyi nyote mliohudhuria ibada ya misa hii takatifu, wa mbali na wa karibu. Niwashukuru wenzangu tuliotoka Mdaula. Kwa kweli nilikuwa sikutegemea. Wakati naongea na Baba Sewando juu ya kushiriki ibada ya misa hii takatifu na shangwera hii, mpango ulikuwa mimi nije na dereva. Hebu simama dereva, yuko wapi? Huyo hapa. Ilikuwa tuwe wawili. Jana nikaja kushtukia na kuambiwa si wawili tena, wamekuja hapa na waamini wengine wa parokia ya Mdaula, baadhi ya halmashauri ya walei Ya parokia na waamini wengine. Kwa kweli ilinigusa, sikutegemea. Na kwa kuwa ilikuwa jana, nami bila kuchelewa nikampigia simu Baba Sewando, unakumbuka eh? Sema ndio. Kumwambia si wawili tena, ni 12. Tumekuja 12. Ndugu zangu, mmenipa faraja na furaha inayoweza kupelekea mimi kuongea hovyo. Nikiongea hovyo, shauri yenu, maana nyinyi ndio mmesababisha hii furaha niliyo nayo. Asanteni sana. Nawashukuru mapadri, nanyi sikuwategemea kwa kweli, sikuwategemea kabisa. Mmoja nilijua kwamba atakuja tu, hata iweje, 100%. Huyo hapa. Huyu nilijua kwa vyovyote vile, lakini wengine nashukuru Mungu mmekuja. Asanteni sana mapadri. Na jinsi mlivyojigawanya wenyewe, mmoja awe MC wa kumuongoza anayesoma misa, mwingine wa kuhubiri, mwingine MC, na sisi wengine. Mapadri, Mungu awazidishie. Naendelea, mnivumilie, mnaendelea mimi. Baba mhubiri niliyekutazamia kwamba utakuwepo. Mimi sikumbuki mara mwisho lini kusikia mahubiri yako, lakini leo nimeyasikia. Leo umegonga nondo. Manake mpaka mwingine ukasema, na hili nalo kalipata wapi? Hili nalo kalipata wapi? Biblia kutuasa, kutuombea. Baba, asante sana. Mungu akuzidishie. Naendelea. Sasa baada ya kumsifu mhubiri, naomba nitumie mahubiri yake kusema hili nitakalolisema. Akasema hivi, akatuasa, ameongea mambo mengi sana ya maana makubwa ya kutuasa sisi. Akasema kipindi hiki cha tunachoanza miaka 40 ni wakati wa sisi, mimi na Baba Sewando, kuangalia tumetoka wapi, tuko wapi na tunaenda wapi. Si ndivyo ulivyosema? Sema tawile. Kama ulivyosema mwenyewe, kama tukianza kuainisha tumetoka wapi, tuko wapi, unamaliza siku nzima na kitabu hakitoshi. Ila ningependa mniruhusu sasa hili la kwamba tumetoka wapi, hili hilo tulipo mnapajua, mnapajua. Tutakakokwenda Mwenyezi Mungu anajua, ila mmetuombea. Ila tumetoka wapi hamyajui yote, na sio kwa kina kile kile. Tumetoka mbali na Baba Sewando, tuachilie mbali seminari ndogo, tuachilie mbali hii atalisema yeye. Lakini baada ya upadili wetu, maana tunasherehekea miaka 40 ya upadili, sio ya useminari, ya upadili. Na mimi nataka niseme kidogo ya upadili. Mimi na Baba Sewando baada ya kupadilishwa, yeye katangulia kupadilishwa, mimi nikafuata. Na kabla ya kupadilishwa Na tarehe hatukuzijua za upadirisho. Tukawa tunasema hivi, tunajiambia wenyewe, sijatatangulia nani, lakini atakayetangulia alafu kamwekea mkono mwenzake atampiga na konzi kidogo. Sasa mimi huyu nilimpita miaka mingi sana seminari, tulipishana miaka 4, lakini Mungu wa ajabu katangulia yeye kwa padri kabla ya mimi, na mimi ndio nimempokea seminari. Mungu mkubwa kanitangulia, kanipiga konzi. Si unakumbuka? Baada ya hapo askofu katuambia, hasa mimi nimepatia upadirisho Mzumbe. Akasema, wewe umepatia Mzumbe, alafu nilipata zawadi ya baskeli mbili. Wakaniambia, unafikiri wewe unapata baskeli utafanya kazi hapa nani mjini hapa? Mlimani. Alivyoniambia. Cha ajabu, baada ya upadirisho akaenda kusoma, nimeenda kusoma, eti askofu katupanga wote wawili St. Peter's Seminary pale. Yeye baba wa kiroho, mimi nani? Nilikuwa rector, mkuu wa shule. Tumefanya kazi pamoja vizuri sana, na mpaka leo wako baadhi ya mapadri na watu wa kawaida wanasema seminari ya St. Peter's haitarudi ikawa kama ile. Na umeshasikia hicho kitu. Tumefanya kazi pamoja vizuri sana, na ndio maana tukazaa mtoto mmoja wetu huyu hapa, mtoto wetu huyu. Wako wengi tuliowazaa, wako wengi mapadri vijana, wako wengi tunawajivunia. Sasa kazi hii ya kulea na kupata matunda mpaka leo, na watu wengine wana nafasi kubwa sana, ndiko huko tumetoka wapi, na ndicho hicho tunachomshukuru Mwenyezi Mungu, na tunaitikia pia wito wenu kutuombea tuweze kuendelea kudumu katika wito huu. Baba Sewando ametoka wapi? Tumetoka St. Peter's Seminary. Miaka mingapi ilikuwa?
Tisa tumekaa.
9. Mimi mkaniacha pale nikakaa miaka 14, wenzangu wakaniacha. Sasa Baba Sewando na mimi tunamshukuru Mungu kwa sababu hiyo. Lakini Baba Sewando katika maisha yake ya miaka 40 hakuishia tu kulea wa seminari na mapadri pale, kaanzisha shirika la masista. Wako wapi? Simameni basi na mimi tuwaone vizuri. Shirika la masista wa Bikira Maria Malkia wa Amani. Kuanzisha shirika si kitu cha mchezo, si rahisi. Mimi nilikuwa nafikiri anatania, kumbe alikuwa serious. Na katika kuanzisha shirika hili, mimi na yeye tunajua alichokiona cha mtema kuni. Tumefanya kazi pamoja kuhakikisha kwamba hili shirika linaanzishwa. Sema tawile. Asanteni. Kama ameanzisha shirika, kitu cha pekee kabisa cha ajabu, kwa nini asimshukuru Mungu? Kwa nini simshangilie? Mshangilieni. Kwa nini simshangilie? Asante sana. Tumetoka wapi? Ametoka wapi? Na mpaka sasa analilea. Mpaka wamekuwa na makao yao makuu. Hapa ndio makao makuu. Hapa tulipo ndio convent, makao makuu ya Bikira Maria Malkia wa Amani. Ndio makao yao hapa. Mko nyumbani kwao, tuko nyumbani kwao. Jamani, pazuri sio pazuri? Pazuri. Panapendeza papendezi? Panapendeza. Shangilieni basi. Na mimi je? Mtanishangilia kwa lipi? Tulikotoka. Mimi hapa. Na mimi mnishangilie. Ngojeni kwanza niwaambie sababu, mbona sijawaambia? Hivi wewe unafikiri kuwa rekta miaka 14 mchezo? Mchezo?
Hongera baba.
Kuna mengi ya kuvumilia. Matusi, malalamiko. Miaka 9 tulikuwa nayo, tulikuwa tunavumilia wote matusi. Miaka 14 ya ukuu wa shule seminari si mchezo. Baada ya hapo nikawa nani?
Makamu wa askofu.
Ongea kwa sauti. Makamu wa askofu mwenzenu hapo. Makamu wa askofu miaka 13. Wewe unafikiri mchezo? Kwa nini msimshukuru Mungu na kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa moyo wa shukrani? Sasa kati yetu namalizia sasa, msichoke, namalizia. Yaani baba huyu na mimi, yeye wanamuita Kulwa, mimi Doto, kwa sababu ambazo mhubiri kazieleza. Kuna mambo ya ajabu yaliyotokea kwake ambayo mimi siyawezi, na yeye kuna mambo yaliyotokea kwangu mimi katika miaka 40 ya 39 ya upadre ambayo na yeye hayawezi. Mimi nitaweza kuanzisha shirika mimi kweli? Siwezi. Hata ningefanyaje? Siwezi. Si kwamba siwezi tu kwa sababu uwezekano mgumu. Mimi mwenyewe kama nilivyo mimi siwezi kulea watoto walemavu. Mimi siwezi. Miaka yote sasa si mingapi analea watoto walemavu?
20.
20. Watoto walemavu hawatembei, wengine wana mtindio wa ubongo na nini. Huu ni wito wa ajabu sana ulio nao. Si kila mtu anaweza. Yuko wapi baba? Kumbe na wewe ndio uko pale sasa. Hongera. Wewe ndio unarithi labda. Watazamini.
Hilo neno.
Hilo neno. Mimi siwezi. Na wakati mwingine nilikuwa nakuja kuja pale kutembelea tembelea, nikasema huyu baba huyu asije akapendekeza kwa askofu mimi niwe mlezi hapa. Mimi sitawezi hapa. Siwezi. Na karama zake hizo ambazo mimi siziwezi. Karama ya kuhubiri na kufundisha siziwezi. Na kukaribia karibia lakini sikufikii. Na wewe sasa, kwa sasa hivi wewe unaweza kuwa rector wewe sasa. Naye hawezi.
Hata kuwa makamu wa askofu siwezi, tena sipendi.
Hawezi. Wewe unaweza kuwa makamu wa askofu tena sasa hivi wewe?
Siwezi.
Huwezi.
Hata mwanzoni sipendi.
Mwenyezi Mungu katujalia, akasema kuna yale ambayo yeye anayaweza, mimi siyawezi, na yale ambayo mimi nayaweza, yeye hayawezi. Mungu ametujalia hiyo, tunamshukuru Mungu kwa yote hayo. Basi ndugu zangu, tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu, Nguvu baba mhubiri kasema bado tunazo nguvu, tunazo. Tuone mbele ya safari tunaendaje. Mwenzangu bado yuko pale kituo cha Amani Center. Mimi nimehamishwa jimbo, sijui Mungu atanijalia nini cha kufanya pale. Hayo ndio ya mbele sasa, Mwenyezi Mungu ndio anayejua. Basi baada ya kusema hayo, ndugu zangu, nawashukuru. Ameniambia mwaka kesho tusithubutu, mwaka kesho lazima tualike wote hapa. Yes. Sasa uandike majina ili nisimkose hata mmoja kumwalika. Basi Baba Sara Bwana, nakuomba usimame.
Ula na ndoto hao.
Atamkaribisha nani? Atamkaribisha huyu MC.